Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya siku safi kwa upande wa chama cha CCM basi ni siku ya leo. Tunaona chama cha CCM siku ya leo kimeweza kumpendekeza msanii anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba kuweza kufanya show ama kuweza kuperform katika shamra shamra zile ama katika sherehe baada ya mheshimiwa anayefahamika kwa jina la John Pombe Magufuli kuweza kupitishwa kama mgombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Fahamu kwamba tunaona wasanii wengi wameweza kuhudhuria katika sherehe hiyo wakiwepo wakina wasanii wafahamika kama Mwana FA, pia tumemwona Alikiba na kundi lake wakina Mario, pia tumemwona Diamond pamoja na lebo yote ya WCB wakiwepo wakina Mkubwa Fella, Sallam SK, pia tumemwona Zuchu, Mbosso, Lavalava, Queen Darleen pamoja na Rayvanny, wote waliweza kuhudhuria katika sherehe hizo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo siku ya leo tumeweza kuviona, tumeona msanii anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz pamoja na msanii anayefahamika kwa jina la Alikiba wameweza kuperform ama wameweza kutumbuiza katika sherehe hizo. Ni moja kati ya performance nzuri sana ambapo Alikiba kwa upande wake aliweza kuperform na aliweza kufanya vizuri. Pia kwa upande wa Diamond Platnumz tumemwona ni mmoja kati ya wasanii pia waliofanya vizuri katika kuperform katika sherehe za leo, ambapo tumeona Rais John Pombe Magufuli ameweza kupitishwa kwa kishindo kwa 100% na wagombea ama kwa wale waliopiga kura za kugombea urais kwa na Magufuli ameweza kupitishwa kwa kishindo kikubwa. Kwa hiyo unavyoambiwa siku ya leo basi tumemwona Diamond ameweza kupanda jukwaani, jukwaa moja pamoja na Alikiba. Ni mara chache sana kuwaona watu hao wawili wakiperform kwa wakati mmoja ama sehemu moja. Basi siku ya leo kupitia Chama cha Mapinduzi kimeweza kuwakutanisha watu hao wawili ambao kila mtu ana ufalme wake katika nchi ya Tanzania, ikiwa wote wanaimba Bongo Flava. Kwa upande wa Alikiba basi ameweza kuteka mashabiki wake, na kwa upande wa Diamond ama CEO wa WCB ameweza kuteka mashabiki wake. Kwa hiyo unavyoambiwa basi tunaona siku ya leo tumeona wote wameweza kupanda katika jukwaa moja, japokuwa kuna siku tuliona kuna show moja ilikuwa ni ya Wasafi Festival, lakini Diamond aliweza kumwalika Alikiba katika mkoa wa Dar es Salaam na Alikiba aliweza kujibu vikali kwamba usinifananishe, yani unanibia penseli alafu unanisaidia kutafuta kama mambo ya shule ya msingi. Kwa hiyo siku ya leo basi wawili hawa wameweza kupanda katika jukwaa moja na kutumbuiza ikiwa ni mambo ya chama, na wote wamefanya vizuri kwa kweli. Basi sisi tumeshindwa kukuletea video ya mziki kwa sababu ama video ya show aliyofanya kwa sababu ya uwezo ambao uko nje ya uwezo wetu ama sababu zilizoko nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo kama umeiona show ile, tuambie kwa siku ya leo ni msanii gani ambaye ameperform vizuri. Lakini ukiachana na msanii anayefahamika kwa jina la Diamond pamoja na Alikiba, tumeona msanii anayefahamika kwa jina la Zuchu ameweza kuimba na kumnyanyua wanachama wa CCM, basi wote wameweza kunyanyuliwa na msanii anayefahamika kwa Zuchu ambaye anakuja kwa kasi sana katika nchi ya Tanzania. Tunamwona ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambao kwa sasa wana mafanikio makubwa sana akiwa chini ya lebo ya WCB. Tudondoshe maoni yako hapo kutokana na sakata hili tulilokuletea siku ya leo baada ya Diamond pamoja na Alikiba kufanya show sehemu moja. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.